Hello, mambo vipi mtazamaji? I hope uko poa na una enjoy life. Karibu sana, hii hapa ni Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Kutokea Kansas, Missouri, nimekutana na mwamba hapa mkali wa comedy. Ni mtu ambaye iko funny sana. Nadhani wengi mnamfahamu. Kuanzia TikTok anatishaga sana, Instagram naonaga posti zake, hata YouTube. So tutapiga naye story tujue kidogo kuhusiana na yeye. Mambo vipi brother?
Hapo fresh, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Ah, mimi niko fresh kabisa.
Eh bana, sasa tukufahamu kwanza kwa majina, unaitwa nani? Majina yako kamili?
Mimi kwa majina kamili kabisa, jina la kifamilia mimi naitwa Iluta Shabani. Yeah.
Ah, kumbe ni majina yangu bro.
Majina Shabani, yeah.
Asante sana.
Nakusikia kasiaga Shabani, Shabani nasema jina yangu hii kabisa. Yeah.
Okay. Ah, kwa jina la comedy unaenda kwa jina gani?
Kwa jina la comedy, kwa watu wengi wanavyonijua mimi naitwa Ilu the Funny. Ilu the Funny, yes.
Sawa. Ah, nataka kujua kuhusiana na hiki ambacho unakifanya. Idea kama ile ambayo unafanyaga zile challenge kufanya na dada ambao sijui ni wa Black America na watu kutoka mbali. Unakuwa una challenge vile afu unawazingua kwa Kiswahili. Ile idea ilitokaga wapi?
Idea kwangu sema ilitokea tofauti. Wakati interview zilianza anza ilikuwa kitu ambacho kina trend sana hapa Marekani. Nikasema kwa sababu mimi na fan base ya Kiafrika, nikifanya hizo interview afu niweke tu maneno ya Kiswahili ndani itakuwa ina make sense zaidi. Kwa hiyo nikaanza nikajaribu sehemu fulani, nilikuwa wapi? Nilikuwa kwenye university fulani, nikasema subiri nijaribu. Kwa sababu kabla sijaanza interviews mimi nilikuwa napiga sana hizi comedy tu za kawaida, navaa kingo fulani kubwa na hizo bado sijaacha na mix mix together, but siku moja nikasema subiri kwanza nijaribu interview itaendaje, nikapiga views zikafika karibia milioni.
Naonaga hujaacha hadi.
Alafu ndo nikasema hii imeenda, alafu ndo nikaanza.
Sawa. Kwa gisi unaona wale unawazinguaga kweli na watoto tunacheka. Haujawahi kupata changamoto yoyote kutokana na kile ambacho unakifanya?
Changamoto zipo nyingi sana. Sema sioneshagi changamoto zenyewe kwa sababu naonesha tu watu zile wanasemaga good side, yani zile nzuri tu. Changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ni kwa mfano kabla sijafanya interview natakiwa nipate ruksa ya kufanya na wewe interview. Kwa hiyo naendaga naomba. So challenge ambazo zipo na receive matusi, natukanwa kabisa na maybe sometimes nasukumwa. Nishawahi kutishiwa nani kufa kabisa. Yani wakaniwekea bastola hadi kwenye tumbo. So hizo zote ni challenges. Yes. Baya, hizo ndo challenges, ila bado tunapambana kwa sababu najua watu wangu wanazipenda. Ndio maana naendeleaga kuzifanya.
Sawa. Ah, haijawahi kutokea labda umemposti bimdada ikawa imeenda viral alafu wakaja akaomba labda mnitafsiria alisema nini, wakamwambia. Haijawahi kutokea kwamba anakuzingua vipi?
Hiyo iliyotokea kitambo wakati naanza anza.
Okay.
Kuna dada fulani nilimpost anaitwa sijui Madi. Kaposti nikamwambia fanya ile 36 alivyozunguka nasema sijui nyashi ndogo sijui nini. Nilimtag. Kwani nilivyomtag watu wakawa pia wanamtag, wafu wakamwambia nilisema nini, akawa amechukizwa sana, akanitumia DMs. Sijui nilichofanya so fresh, nikamwambia sijamaanisha kutusi kweli. Ilikuwa kwa njia ya mchezo. Akaelewa. Akasema kama nikiwa tayari kufanya naye video tena nimpigie simu. Yeah.
Sawa. Unasema una mix vyote, unachekesha zile, unafanya zile na unakuwa unafanya zile zako challenge. Na kuna sometimes unaigiza hata movies, unaingizwa kwenye movie. Kwa nini usiegemee tu upande mmoja kuliko kuwa unakuwa labda uko kwenye movie?
Kweli.
Yeah.
Hiyo swali nimepata leo, kama wewe ndio wa pili kuniuliza hiyo, kwa nini nisiegemee sehemu moja? Kwa nini? Kwa nini mimi nitasema kwa sababu mimi so kujitapa, ila mimi ni mtu ambaye nimezaliwa na talent nyingi sana. Yaani mimi kwenye mpira nipo, mziki nipo, hadi comedy. Kwa hiyo natakaga sana nioneshe oneshe tu vitu ambavyo nitaweza weza. Kwa hiyo sometimes nishawahi kupost hadi nikiimba kwenye story, kwa sababu mimi kabla sijaanza kufanya yote kabisa nilikuwa nafanya mziki toka niko mdogo. Kwa mama akawa anazingua, mama alikuwa support kabisa. Kwa hiyo nikawa nimestop, nikawa nimefocus kwenye mpira. Kwa nilivyomaliza shule nikasema subiri nipige comedy tuone itaendaje. Kwa hiyo ndio maana najaribu angle tofauti tofauti, talent ambazo nilizaliwa nazo, yeah.
Nataka kujua sasa kwa upande wa mafanikio unajiona wapi mpaka sasa kutokana na unachokifanya?
Kusema kweli toka nilipoanza mpaka nilipo sasa hivi najiona mbali. Sema nina ndoto ya nifike mbali zaidi kuliko nilipofika sasa hivi, kwa sababu nipo kwenye level fulani sasa hivi nishakuwa na jina. Kwa hiyo watu wanaangalia hivi jamaa atafanya nini tena. Kwa hiyo sasa hivi na vitu ambavyo I'm working on, Na nazifanyia kazi, natakiwa ni kwenye quality pia niongeze, nilete nani idea mpya pia hadi kwenye sound, yani kila kitu kiwe fresh. Sasa hiyo ni ndoto yangu ili nifike mbali zaidi. Yeah.
Sawa. Nataka uongee neno lolote kwa vijana wenzako wapambanaji ambao wanajiuliza watafika hapo lini, labda neno lolote la kuwashauri.
Kuna neno kwa Kiingereza inasema keep cooking, maana yake endelea kupika. Yani kuna wengine wanapika unaona chakula mbovu anaacha. Wewe endelea tu kupika, keep cooking, one day chakula itakuwa fresh, utafanikiwa ya. Yeah.
Okay, nadhani tuko kwenye mengi na uliyoongea ni makubwa sana. Nikupe neno lolote la kushare na mashabiki zako jioni ya leo tunapoenda kumaliza kipindi.
Kwa mashabiki yangu kabisa nataka niwaambie kwamba waendelee kunisapoti. Pia wajiandae, kuna mambo mengi yanakuja. Nakuja na idea mpya mpya, quality mpya, lakini pia mambo mengi ya kuwafurahisha, so stay tuned. Endelee kufollow pia na kusubscribe pia YouTube wa follow, wata enjoy sana. Yeah.
Asante sana kwa time yako boss. Umetisha sana boss. Okay. Eh bana, tumepiga mwingi na jamaa hapo. Nataka ni mazina yangu Shabani na behind the camera tuko na Gabo Freeman Rasta Black America. Asante sana, tuko bien. Bye bye.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ezai Kizenga. Hii hapa ni Sun TV. Kama hii mara ya kwanza unatembelea na channel yetu hapa, fanya kama na subscribe, like, lakini pia usisahau kushare. Sun TV tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.